Ndani ya Six Sports na wakati kwa nami Mwanaisha Lukale, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, tupo katika dirisha kubwa la usajili, lakini pia katika siku hii ya leo mnyama Simba ameenda kuzindua wiki ya Simba Day kule Arusha. Wameingia ubia bwana na Ngorongoro kwa ajili ya kutangaza utalii. Shebi, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa mrembo, sio wewe?
Uko sawa sawa kabisa. Heli.
Kabisa mama.
Tunaona siku hii ya leo mnyama Simba alikuwa na jambo lake kule Arusha. Kama mwana Simba, makubaliano haya ya pande zote hizi mbili umeyapokeaje? Tuanzie na hapo.
Kwa sababu Ngorongoro nafikiri ni mbuga na Simba ni mnyama, ni kivutio cha watalii. Kwa hiyo hapa ni jambo la nyumbani hilo. Tumezindua au tumeingia makubaliano na mbuga ya Ngorongoro. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri kwa sababu Simba ni mnyama, ni kivutio. Ngorongoro ndo mbuga yenyewe. Na Simba kwa Tanzania ndo timu ambayo inaweza ikatangaza hii nchi. Kwa vivutio vyote vya taifa, nafikiri Simba ndo klabu pekee ambayo inaweza kutangaza, kwa sababu ndo klabu ambayo ina fan base dunia nzima. Ukienda Kenya kuna mashabiki wa Simba, ukienda Marekani unawakuta, ukienda Uingereza unawakuta. Kwa hakuna sehemu hutokuta mashabiki wa Simba. Sasa kama Simba inazungumzwa dunia nzima, kwa nini vivutio vya taifa tusivitangaze? Na wiki ya Simba Day tunaenda kuzindua hapo hapo Ngorongoro hapo. Kwa nafikiri tunajiandaa tu. Waseme ni lini twenzetu hapa.
Shebi, msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara umetamatika na mnyama Simba aliweza kumaliza msimu akiwa na makombe yake mawili na mliweza kufanya paredi la namna yake. Namna ambavyo vikitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika tupo katika dirisha kubwa la usajili. Tetesi zimekuwa ni nyingi kweli kweli, inasemekana mnyama Simba tayari ameshamsign Makwangala kutokea kule bondeni Afrika Kusini kwa mkataba wa miaka 2.5, winga huyu kwenda kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ambavyo unavyotazama kikosi cha Simba, maboresho haya yanaweza kwenda kuisaidia Simba katika michuano ile ya kimataifa ambayo mmekuwa mkiyahusudu.
Kwanza binafsi nafikiri moja kati ya eneo ambalo uongozi unatakiwa tulize akili ni kwenye usajili wa msimu huu. Kwa sababu ni msimu ambao nafikiri wana Simba tunahitaji tupate kilichokuwa bora zaidi ya kile ambacho tulichokipata kwenye misimu iliyopita nyuma. Mashabiki tumeonyesha kila kitu. Tumetoa kila aina ya support kwa klabu yetu. Kwa nafikiri uongozi nao ni wakati wao wa kuja kufanya kitu ambacho kama ni shukrani ama ni malipo kwetu sisi kama mashabiki wao. Tumenunua jezi kwa wingi, tumejaza viwanja kwenye mechi zote, lakini tumeonyesha mapokezi na kiu yetu kubwa mafanikio ndani ya klabu yetu. Umeona parade ambayo tumefanya. Nafikiri mapokezi yale tuliofanya, mtu pekee ambaye angefanyia mapokezi kama ni Ronaldo peke yake. Yaani kwa ule umati, mtu ambaye angejaza umati kama kwenye mpira, labda Ronaldo peke yake. Kwa hiyo tulifanya yale kwa sababu gani? Kwanza ni ujumbe kwa uongozi wetu kwamba tuna kiu ya mataji. Na ndio maana hata kombe la FA tumesherehekea kwa kiwango kile. Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa tulize akili, wafanye usajili ambao msimu huu timu inakwenda kuwa tishio. Kuanzia kwenye michuano ya Champions League, lakini kwenye michuano ya ndani tukatetee taji letu na tukaendelee kuchukua mataji mengine ambao labda kama ubingwa wa Premier League ndani ya season 5 tumekosa. Kwa hiyo tufanye usajili ambao hakuna klabu Tanzania itafanya usajili kama huo.
Ndio.
Tukifanya mistake size, nafikiri viongozi kama watatuambia nini tuwaelewe.
Msimu unaofuata hakuna excuse kwa mnyama.
Season hii tulifanya usajili mbovu mapema. Tunakuja kushtuka kufanya maboresho tushachelewa. Kwa hiyo tunamaliza season hatuna taji nani la ligi kuu. Kwa hiyo msimu huu anatakiwa afanye usajili mzuri. Kwanza wachezaji bora ambao tunao wapambane, wachezaji wale wabaki. Kwa sababu usajili bora siku zote ni kubakisha wachezaji wako bora ambao nao. Halafu fanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo sasa. Kama unatoa mchezaji South Africa ni jambo zuri kwa sababu ana uzoefu, lakini wako kwenye ligi ambazo ni kubwa kuliko ligi yetu. Lakini wawe na quality ambayo tukisema tunacheza dhidi ya National Al Ahly ama Pyramids waweze kuweka ile pressure na tupate matokeo mazuri. Usajili kila mtu ataongea lake. Usajili kwenye usajili hata Buba Hata nani yule striker wetu yule namba 40?
Nani? Baraka.
Striker wetu mpya huyu wananchi huyu namba 40 huyu. Katoka Angola hapo.
Dep.
Hata Depu kwenye usajili anaonekana mzuri. Si clip zile, lakini uwanjani anafanya nini? Kwa hiyo tuchukue wachezaji ambao tayari walishaonyesha kitu. Si mbona msimu huu tumemchukua Chama na Innocent Loemba. Loemba ni mchezaji mzuri, lakini Chama alishakuwa ni mzuri kwenye ligi hii. Kwa hiyo mpaka sasa Chama ni bora kuliko nani?
Loemba.
Kuliko Loemba. Lakini ukiangalia season iliyopita, Loemba alikuwa ni bora kuliko nani? Kuliko Chama kwa walikotoka. Maana yake viongozi wanatakiwa kwanza waangalie wachezaji ambao wametoka kwenye ligi kubwa na vilabu vikubwa. Hii ndio maana kushindana Afrika. Sajili wachezaji wakubwa kutoka vilabu vikubwa. Ukishafeli sasa hivi, maana yake inabidi usubiri dirisha dogo.
Ndio. Young Africans tumeona nao watani zenu wa jadi wameenda kumtangaza kocha kutokea kule kule South Africa. Inaonekana hivi sasa viongozi wa soka hapa nchini kwetu Tanzania wameanza kutupia macho kule South Africa. Mnyama Simba ana Neo Maema ametokea kule, ana Rushine De Reuck na kocha naye Steven Barker wanaendelea kufanya vizuri.
Sasa unajua mpaka sasa hivi ukizungumzia beki bora kwenye Premier League ya Tanzania nafikiri ni Rushine De Reuck. Ukizungumzia mwalimu bora mpaka sasa ni Steven Barker. Maanake South Africa wametupa watu wawili ambao ni bora. Kwa sasa hivi kila timu, hata Azam utamsikia ataenda South Africa hapo sasa hivi. Atachukua mtu atamweka hapa. Kwa sababu Simba si alishaonyesha South Africa ameonyesha ni ligi kubwa. Wale watu kisoka walishaendelea toka zamani. Unavyomchukua Steven Barker kutoka Stellenbosch, tayari alishazoea pressure ya ligi ya South Africa. Kwa sababu ni moja kati ya ligi ambayo inatazamwa zaidi kwenye mitandao. Ni ligi ambayo inazungumzwa zaidi. Unavyokuja kumleta hapa, anajua nini ambacho anatakiwa afanye. Unavyomchukua Rushine De Reuck, amecheza maana nini Mamelodi. Kwa anajua nini ambacho anatakiwa afanye. Na ndio maana mpaka sasa hakuna beki anaimba kama yeye. Kwa hata Yanga kwenda pale haimaanishi kwamba labda kama kila mtu atafaulu. Hapana. Wameenda South Africa kumchukua yule kocha, lakini yule kocha nafikiri ni kama kina Amorim, kama kina Selemani Matola tu.
Kocha.
Ni aina ya mwalimu ambaye rekodi zake zote akiwa chini ya watu. Kwa anakuja kwenye timu ambayo kwanza ina mdomo, cha pili haina uvumilivu, cha tatu ina masimango. Yaani kila aina ya sifa mbaya Yanga wanayo. Anatoka kule ambako pressure hajazoea, anakuja Yanga hapa. Mechi ya kwanza tarehe 12 na Simba. Hiyo Simba Haura anabaki.
Ngao ya
Nani Libasa anabaki. Na kuna mawingu anakuja kutoka South Africa huko. Anaambiwa mechi ya kwanza cheza na ama bwana. Kwa masimango yanaanza mechi ya kwanza tu ya ligi. Ya yule jamaa jina lake sio nani, sio nani, nimeshinda hata kulikariri mimi.
Makupa.
Huyo bwana sio Makuba, sio Makoba. Mechi ya kwanza na mnyama. Na Simba tulivyokuwa hatuna dogo sasa. Tumeandaa paredi. Hebu angalia atakavyoteseka kocha mpya.
Mnyama Simba akichukua ngao ya jamii mna paredi lenu.
Na tunapita Jangwani pale pale. Huo ni msimu wa paredi. Tunachukua ngao jamii kwa sababu hii kombe tumempiga Azam. Sasa unampiga Yanga finali, unachukua kombe. Kwa nini usipite pale ukamuonyeshe kombe?
Hapo mwazungumzia Azam FC bwana, wametozwa faini na TFF leo kutokana na kususa.
Sasa unajua Azam walisusia interview ambayo nafikiri ni media, yani Azam wamesusia interview Azam. Kwa wale ilikuwa ni wao kwao, na mimi sikuona haja Azam kupanic kiasi kile. Ningewashauri baada ya kupoteza mchezo wa finali wangechukulia kitu cha kawaida sana, kwamba tushapoteza game tunafanyaje, tunajiandaa na game ijayo. Ile pressure waliojipa pale, maana yake wanaamini kwamba wao ni bora kuliko Simba na Yanga. Wanavyokosa ubingwa watakuja kuamini kwamba wao wanaonewa, kitu ambacho sio kweli. Azam hawaonei kwenye ligi ya Tanzania. Walisusa kwa kuamini kwamba wao wanaonewa. Ile kadi nyekundu ya Fei dhidi ya Libase, tungemchukua labda Zaka za kazi tukamweka, au yule nani Yusuf Bakhresa au yule Jamali Bakhresa awe ni muamuzi wa VAR, tukamwekea TV, angetoa red card tu. Goli ambayo anajifunga ya zaidi ilikuwa nafikiri ni hakuna foul iliyochezeka wala hakuna makosa. Kwa hiyo ni game ambayo nafikiri mwamuzi alikuwa fair sana. Kwa hiyo sikuona kwa sababu ya kususia na kuingia kwenye ile pressure ya kuamini kwamba anamudu Simba. Simba ni timu kubwa kwenye nchi. Ukimudu msimu huu Simba, Usidhani kwamba labda kila msimu utakuwa na mudu Simba, hapana, haijirudii mara mbili.
Yanga.